Kwa hivyo tujichunge, licha ya kwamba tuko hapa wengi, mambo ya
Pamoja na Florence. Najua hapa ni mahali ya siasa na mko hapa, MPs wote mko hapa pamoja na.
Wangapi wameenda?
Now that the program has changed, call the
Cha pili, lakini tunataka wamama waingie katika women wakuwe magavana, sio? Msalia hai, msalia hai. Sita nikiwa katika chama cha LL. Kwa hayo machache, asante.
Nashukuru daktari walisikia mwito wa komiti yetu ya health, wamekubali, wanasema wanangoja 14 days tusikizanane na serikali tuone vile watalipwa pesa. Hatutafurahia kuona watu wetu wakiwa wagonjwa na hakuna madaktari kutibu hao. Na ningesi both Senate Committee ya Health na committee ya main parliament yenye pia mimi niko nakaa, tusikizanane. Hiyo mkutano tunaenda kukaa Wednesday, tusikizanane, madaktari warudi kazi vizuri, nurses warudi kazi vizuri, SSA, hii commission ambayo inahusika na mishahara walipe nurses mishahara, walipe daktari mishahara.
Wakati huu wa corona ni dangerous. We are sitting on a time bomb. Tunaomba tu serikali ishirikiane na county governments zetu, wasije wakawachilia madaktari wetu, tutakufa, tutaisha. Washikilie county government zishirikiane na county na national county na national yetu, wasaidie wananchi wetu. Ukienda sahi kwa hospitali na upate kuna mgomo, wewe ile kitu unaona ni kwenda. Sisi tunaomba national government, tafadhali msikwamilia kwa pesa bila mnakwamilia kwa KEMSA. Wamekwamilia kwa KEMSA, wamekula. This time round peeni madaktari wetu pesa zao, kwa sababu tunataka watu hutumie, tunataka tupone, tunataka kuongoza nchi.
Viongozi tuweze kukaa pamoja, tusianze kuraruana mbele ya watu, tunaonekana ni kama sisi tunakosa mwelekeo. Kuna Oparanya kutoka hapa Ikolomani, nini Kakamega, kuna Musalia kutoka hapa, kuna Weta, kuna wakina Ottichilo hawa. Let's sit down. Raila akija hapa apate tumejipanga, tunamwambia vile tunataka. Viti zile zinatengenezwa huko juu, viti zile zinatengenezwa huko juu. This time we must negotiate. We must tell people kura yetu ni fulani, kama ni prime minister ni hii, kwa sababu ni tano.
There is nothing like contested referendum anywhere in the world. A referendum is a choice at the ballot. You have to vote yes or no. Hizo sarakasi zingine ni za siasa. Kama you have an issue that is not in the BBI, wakati Ekuru Aukot alikuwa anapunguza mzigo, kwa nini hukumpelekea hiyo maneno? Kwa sababu it is the same referendum process. Hawa watu hata uweke jina ya mama yao kwa BBI hawataiunga mkono. Hata uweke jina ya mtoto yake kwa BBI, he will not support that document. Hata uweke kwamba atakuwa analipwa kila mwezi milioni 5, he will not support that document. So it is either you go for no or yes. Hakuna katikati. And there is no non-contested referendum anywhere in the world. Sasa leo tuko hapa, we want to tell them that referendum itapita. Kama ile timu ya NASA ilikuwa inaongozwa na Raila Amolo Odinga, it has regrouped. Now we have Raila, we have Mudavadi, we have Kalonzo, we have Wetangula. They have regrouped. Na ile ya Jubilee wako katikati wamekatana. Na sisi tumechukua ile timu ambayo iko na siri ya serikali, tumeiweka kwa NASA. Sasa utashinda kura utapitia wapi ndugu yangu? Acha kudanganya watu mchana. There is no way you will win such a contest. Sawa sawa?
Sasa leo kama tuko na timu ya NASA imerudi na tumepata serikali, referendum we will win.
Shauri, mimi niliangalia hapo nikaona pesa imekuja kwa ward kwa hiyo document. Saa hii CDF imeingia katika constitution. Tunasumbuka kila wakati tukiambiwa CDF imepelekwa kotini. Saa hii kisheria CDF itakuwa katika katiba na itaongezwa. Ndio muone tukifanya kazi.
Tuko ndani ndani ndani. Na hata hiyo swali inachelewa. Simulete haraka. Leteni haraka, vijana watapitisha yes no haraka. Tunataka tugange ingine. Right now kuna corona. Na lakini mvua haiwezi kanyeshea vijana wangu. Vijana wangu na wamama mpaka wakae kwa tent. Na hii corona iko. Na iko shida.
Start tulianza nayo na baba amesema, mimi muende mwambie watu, mkisikia wanasema ya kwamba ati sasa terms za governor ati hazitakuwa na limits, ni uongo. Unashangaa watu walisoma wapi?
Vile Mheshimiwa Raila amesema tumalize mambo ya BBI, alafu sasa tuende kwa mambo ya 2022. Na mimi najua Mheshimiwa Musalia akikaa hapo karibu, unajua baba anajua kuchora. Huyu baba anajua kuchora. Amechora BBI, watu wakafikiria ni mchezo. Si wameingia wote? Si wameingia box? Sasa hata 2022 atachora na kila mtu ataingia box. Na sisi hatutaki Mheshimiwa Musalia Mudavadi kijana yetu acheze mpira ya kando, akuje katikati ya uwanja na sisi tutasaidia yeye apate ile kitu anataka.
Mimi nimesikia William Ruto akisema anataka non-contested referendum. Mimi nataka saa hii tuitikiane na yeye na yeye aitikiane na sisi kitu moja. Pia tukuwe na non-contested 2022 election. Si ndio? President ainuliwe na mkono, tuseme ni huyu na wananchi wote waseme tosha. Mnataka hivyo? Mnataka hivyo? Kwa hivyo that hypocrisy ya deputy president, na tuelewane, that hypocrisy from the deputy president that we cannot have a contested election is purely hypocritical. Haiwezekani, lazima tuende kwa debe, wengine waseme ndio, wengine waseme la.
Wale ambao wanadanganya wanasema tuwe na ballots 78, tayari tuko na ballots 6. It will take a total of 78 questions plus 6 ballots, which is 84 ballots. Kwa sababu so that you can be able to count each question separately. Each question will require a separate ballot and a separate ballot box. Sasa we niambie wa Kenya, mpange laini, unapatiwa ballot papers 84 ballot papers. Utamaliza kupiga hiyo kura saa ngapi?
The handshake and the BBI is telling us to forget where we come from and to remember our country, Kenya. That is a very simple message that nobody needs to be read for anything, because you know that the handshake between Raila and Uhuru brought peace. If the handshake was not there, I would not be standing here. Singekuwa hapa.
Na kwa hivyo sisi tumeamua kwa kauli moja BBI iendelee mbele haraka. Na kwa sababu Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia. Uchumi ni mbaya, madeni iko juu sana.
Tukiongea mambo ya school fees, it is serious. Now you are the second highest person in the Ministry of Education. Kesho ambia Magoha aweke press conference, aambie wanafunzi hakuna school increment. Usiongelee hapa kwa matanga. Let us not be a rumor. Let us be clear kwamba hakuna school fees. We don't want to be blamed. Sisi tunajua kwamba tunapigania wananchi. Na wakati tunaunga serikali mkono haimaanishi we forgotten our people. So mturuhusu pia watu wananchi wanalia, msiweze kutukaranga na wananchi.
Mambo ambayo yanasema hapa kuhusu kuongezwa kwa school fees ya university. And I want it to be gotten very right because the media did not report what it should have done.
The media did it very irresponsibly. On Thursday last week ndio tulikuwa na kamati ya elimu ambapo vice chancellors na viongozi wa vyuo vikuu na wizara ikiongozwa na principal secretary walikuja mbele ya kamati, and they have a right in this democratic society. Walileta mapendekezo yao. I'm happy Bwana Sifuna alisema mapendekezo. He has not put it the way the media put it. You know, the media said that we had agreed. If the universities appear before a committee on Thursday last week, how could we have reached a conclusion? We have not even made observations. There are no recommendations. We have to sit, we have to listen to other stakeholders, we have to make our observations and recommendations, take to parliament, which we have not done. Wale walileta tu mapendekezo yao. Si kila mtu ana ile haki ya kuleta mapendekezo. So sisi kama kamati tutakaa. Already this is like a public participation process. We are hearing your views na tutaenda kuangalia mambo ambayo tunajua yanaweza kusaidia taifa. Kwa hivyo hakuna kitu kilipitishwa. Kamati ya bunge haijakubaliana na mambo ya university at all. Wale walileta tu mapendekezo yao. We shall look at it at our own time.
Hili jambo linatoka na Council of Vice Chancellors. Mimi nimeongea na Magoha, nikaongea na ma-PS wote wanne, nikaongea na chair hapa. Hakuna mtu anataka pesa ya iongezwe elimu. Nyinyi mnataka iongezwe? Mnataka iongezwe? Basi ni serikali gani hiyo ambaye itadhiki wananchi ambao bado wako na taabu? Sisi tumeambia watu ya Vice Chancellors, kama walisahau 16,000 haipatikani kwa wananchi, waende wamalize kazi ya kufunza, wafunge shule hadi zile siku watasikia 16,000 zinatosha. Kwa hivyo sisi kama serikali ya Uhuru Kenyatta hakuna kuongeza pesa karo shuleni. Tuko pamoja? Ulialala. Ulialala. Hatuwezi itikia kuongeza mzigo kwa wananchi wetu. Wako na mizigo ya kutosha, sivyo? Kwa hivyo watu wengine wakisimama hapa kuendelea mbele, haya sio mambo ya serikali yetu.
Mseme kwa sasa Wakenya wako na mzigo mkubwa haswa kutoka kwa janga la corona. Tupatiwe nafasi wazazi wetu wasiongezewe karo ya university. Nimesikia wanataka kufungua KMTC hapa pia. Tafadhali tuwape vijana wetu nafasi ya kusoma. So that you can be able to count each question separately. Each question will require a separate ballot and a separate ballot box. Sasa we niambie Wakenya, mpange laini, unapatiwa ballot papers 84 ballot papers. Utamaliza kupiga hiyo kura saa ngapi?
So at this time there must be some understanding. Ningeomba wale ambao wameamua kwenda kwa mgomo warudi, kwa sababu tunaendelea mazungumzo. Hapo kesho nitakuwa huko Nairobi kwa Senate kuongea haya mambo ya mgomo. And at a particular time I'm very, very hopeful tutakuwa na solution kwa haya mambo ya health workers.
Tayari katika uchaguzi wetu ziko kura mara 6. Anataka tena ongeza ya 7. Ya 7, na hiyo 7 iko maswali ndani yake kama maswali 10. Unataka kurudisha wewe katika ile mtihani ambayo watoto wanafanya katika form 4 na mtu ambaye hajaenda hata shule. Utaweza hiyo? Itawezekana? Kwa hivyo wale ni watu ambaye wanapinga lakini hawajui kupinga. Wanauoga ati watashindwa. Ndio sababu wanasema ati leteni multiple. Mwingine anasema ati ifanywe na uchaguzi wa 2022. Ikifanya namna hiyo, hizi viti hata 70 tunaongeza hazitakuweko. Kwa hivyo sisi tunasema kama wewe ni mwanaume unapinga, kuwa na ujasiri.
Sisi kama viongozi tumeangalia mambo haya, mambo ya BBI ni tunaona ni mazuri kwenu, kwa sababu wengine wameanza porojo, porojo ambayo haiko, ati mambo ya wamama haijaangaliwa vilivyo. Jameni, mwenyewe msome kama mnataka kusoma. Wengine wanasema tuna mapatilisho, marekebisho ambayo tunataka 78 iwekwe pale. Hata ukiwa unasoma moja unatiki kufika 78 utachukua muda gani? Utakuwa umeenda kufanya mtihani au utakuwa umeenda kupiga kura? Kwa hivyo kama tuna watu ambao wanaona hawataki, Tukutane kule debe, alafu ndio wajue sisi tunaenda wapi.
Wale ambao wanataka kuwa governors, mimi namshauri mapema, support BBI. Ndio hii MCAs wakati tutakuwa na Ward Development Fund, budget ikikuja, pesa yao wamekaa nayo huko. Wewe utakuwa na nafasi ya kufanya kazi yako. Pia BBI imesema hata MPs wawe na CDF yao. So hii imegawa pesa vizuri sana. Kwa ground ward pesa iko, kwa constituency pesa iko, kwa county pesa iko. So hakuna problem.
So wanasikia hiyo? Ukienda mahali Bungoma huko, mwanasiasa ambaye alitokeza juzi tu anasema ati Raila lipe deni. Huyu jamaa alikaa ndani ya jela miaka 10 bila makosa kwa sababu ya kupigania nini? Wakenya. Huyu jamaa amekaa bila kazi karibu miaka 30 kwa sababu ya kupigania new order in Kenya. Saa hizi ukienda kwa kila kijiji unapata village administrator anaendesha gari kwa sababu ya devolution ile Raila ameleta. Unapata MCA ameoa bibi tatu kwa sababu ya devolution. Watu dunia hii imesonga mbele kwa sababu ya devolution. Alafu unakuja ati Raila alipe deni. Kwanza Raila hajafika kule juu mahali tunataka yeye afike. Sasa alipe deni gani? Haiwezekani hiyo. Sisi ndio tunataka tulipe kwanza deni ya Raila kwanza afike huko juu ndio tuanze kudai yeye.
Wale health workers wengine wameenda kwa mgomo. And this is a rare time for this country. More so when we are fighting this disease called corona. There must be understanding. We appreciate the work being done by the health workers. But this is a new normal. We know there might be problems, and there are not only problems in health sector, all sectors, kwa sababu uchumi wetu umesorota. Nationally, county government, pesa ambazo tulikuwa tunasanya kinyumbani zimekuwa chache. So at this time there must be some understanding. Ningeomba wale ambao wameamua kwenda kwa mgomo warudi, kwa sababu tunaendelea mazungumzo. Hapo kesho nitakuwa huko Nairobi kwa Senate kuongea haya mambo ya mgomo. And at a particular time I'm very, very hopeful tutakuwa na solution kwa haya mambo ya health workers.
Tunataka harambee kanisa hii, tuna harambee ya kanisa hii. Anakuja na pesa amebeba kwa gunia, ati yeye ni mcha Mungu, anapenda Mungu sana. Kila mara sijui Mathayo inasema namna hii, sijui kitabu ya Yohana inasema namna hii, sijui namna hii. Lakini yote ni tu kujaribu kumombasa watu. Anachukua ile pesa ambayo ameiba, anakuja kusafisha kwa kanisa na kutafuta sasa support ya kanisa. Ati huyu jamaa ni mtu wetu ambaye anasaidia makanisa zaidi. Lakini hiyo yote ni pesa ambayo ameiba, anakuja sasa kujaribu kushawishi nayo wananchi. Ni kama yule mtu ambaye anataka kuchinja kuku, najua hawezi kukimbiana na kuku, anachukua mahindi alafu anaita kuku, kut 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 kut, anarusha mahindi. Siku anafuata mahindi, anafikiri jamaa leo ni mkarimu zaidi, amenikumbuka. Ajui ya kwamba jamaa haja yake si kumlisha, haja yake ni kitoweo. Akija karibu namna hii ananaswa, kwe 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 kwe, kisu ndio hiyo tayari na maji inachemka, ama sivyo? Kwa hivyo sisi tunasema tupigane na ufisadi. Maana yake mtu anakuja anatoa ahadi mingi, ati barabara kutoka hapa mpaka kule tutaweka lami, sijui hii tutaleta hapa technical college, sijui nyinyi tumie hii pesa ya nini CDF namna hii, na sisi tutaongeza kesi hii. Hii yote ni uongo mtupu. Uongo ahadi mingi mingi ambayo wanatoa. Sisi tukasema tunataka Kenya ambayo itaendelea mbele kwa njia ya hakika. Kenya haiwezi kujengwa na harambee. Nchi zingine ambazo zinaendelea zaidi ziko hata kwa ile hali ya uchumi ambayo inapanuka kushinda 10% kwa kila mwaka, hakuna mambo ya harambee. Lakini pesa inatoka kwa ushuru wa wananchi na inatumika kwa njia vizuri zaidi. Tunataka yale yote ambayo yamefanyika tuweke kwenye kaburi ya sahau. Tuchukue hatua ambayo inawezesha Wakenya kurekebisha yale makosa yote ili Kenya iendelee mbele kama nchi ambayo imeungana pamoja. Na wamama watakuwa katika bunge ya kutosha kulingana na ile matakwa ya sheria. Wanasema ati ongeza swali lingine ya BBI. Tayari katika uchaguzi wetu ziko kura mara 6. Unapiga kura kwa MCA, kwa mbunge, kwa mama, unapiga kwa senator, kwa gavana, alafu upige kwa rais. Anataka sema ongeza ya 7. Ya 7, hiyo 7 iko maswali ndani yake kama maswali 10. Unataka kurudisha wewe katika ile mtihani ambayo watoto wanafanya katika form 4 na mtu ambaye hajaenda hata shule. Utaweza hiyo? Itawezekana? Kwa hivyo wale ni watu ambao wanapinga lakini hawajui kupinga. Wanauoga ati watashindwa. Ndio sababu wanasema ati leteni multiple. Wengine wanasema ati ifanywe na uchaguzi wa 2022. Ikiwa namna hiyo, hizi viti hata 70 tunaongeza hazitakuweko. Kwa hivyo sisi tunasema kama wewe ni mwanaume unapinga, kuwa na ujasiri kama vile 205 sisi tulisema wakati Kibaki alikataa ile ya Bomas, wakaenda Kilifi wakabadilisha, wakanajisi. Tukamwambia bwana, yule msichana mrembo tulitoka naye Bomas sio huyu ambao unapatia sisi. Yule mpeleka kule Kilifi mkaambukiza na ukimwi. Hatutaki huyu. Sisi tukasema hii tutapinga. Na tukashangaza tukasema no. Na yeye akasema yes. Basi wakaleta ndizi na chungwa. So ndizi na chungwa. Sisi tumewewe leo. Na tusishinda. Kwa hivyo tunaambia hawa watu ambao wanasema wanapinga, simameni imara tuonane na nyinyi kwa kiwanja. Tokeni nje tuonane kwa kiwanja. Ama sivyo? Ama sivyo? Hii hiyo mundu kwa mundu. Mundu kwa mundu. Mjaliena. Ama sivyo? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari nione kwa mkono.